Kwa tumbo inaruka. Eh? Haisimami. Hata unasema usiende huko, na pengine ile ni ya biashara yake. Ukitapika si biashara na kufa. Bwana sasa. Unaona taka kuzungumza sana. Abodeka ukapata pesa, akishapata pesa kuziweka kwa mfuko namna hiyo. Chongo cha kindo cha ngoma nga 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 mpaka natoka machozi. Sasa nikuja ngamwambia bwana, shika pesa, chongo cha dasha cha ngoma he, basi tuiondoe hiyo network. Chakusha hakuna. Ama hata sasa hivi pesa ikiingia kwa simu hakuna kitu. Ile ilikuwa imeremotiwa, mtu ameenda akafanya mambo yake huku, kwamba ukipata pesa lazima ukuwe mgonjwa. Na hizo madhabahu ndizo zimetesa watu wengi sana. Umewekewa limiti ya maisha, eh? Tunazungumza na mtu hapo. Sasa ukiwekewa limiti kwa maisha, lazima wewe mwenyewe ukubaliane kwamba mimi sitaki mambo ya limiti, nataka maisha yangu. Usijifananishe maisha na mwingine. Haleluya. Kuna mwingine anavaa saa mkono wa kulia na wewe unataka kuvaa mkono wa kulia. Hai. Bwana asifiwe sana. Maisha yako ni yako, na nyota vile ulipewa na Mungu ni yako, eh? Hakuna mwingine anaweza akachukua nyota ya mwingine. Lakini ukiwa mregevu sitaenda, eh? Ukiwa mregevu utaenda.